Alexander TV for professional update.
Ya ibane, kama kawaida, karibu sana siku ya leo ndani ya Alexander TV Online. Mimi naitwa Ismakano, pande shabu pande chumo, ukistuka mfupa ona. Na siku ya leo kwenye screen za Alexander TV Online nipo na Dick Real. Leo kuna tukio lake ambalo anakwenda nalifanya na ameambatana na screen za Alexander TV Online kwa jukumu la kwenda nagawa kadi zake za EP yake ya tarehe 31 mwezi huu wa 12 ambao unakwenda kufanyika pale Youth Center, ambapo Dick Real anakwenda kuachia EP ya ngoma zake kali kali. Siku hiyo watu wataruka, watavaibuka pia. Ya, na siku ya leo hapa ni kama surprise tunamuona pembeni yake ako na Bimdada Chocolate, ingawa kuna marumbano fulani ambayo aliwahi kutokea kati ya watu hao wawili, lakini leo unaweza ukastuka na kuona ni ajabu kuwaona wako pamoja, na Dick Real leo amekuja kuwakilisha kadi yake kwa Bimdada Chocolate. Inakuwaje blaza?
Safi ni aje?
Safi, unaendeleaje?
Shwari.
Uko poa? Dick Real ile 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 kaka, mule mule.
Namshukuru Mungu. Yeah. Ile ile mwanangu. Mule mule.
Mishe ziko vipi lakini?
Ah, God ana blessing.
Ndio. Ya, kwa kumalizia, vipi Bimdada Chocolate?
Poa.
Unaendeleaje?
Ah, mimi niko fresh.
Ndio. Familia pia nasemaje?
Ah, familia vihoma homa, tunajua hichi kipindi mwaka mpya tutaula kwa mbinde.
Ndio.
Yeah.
Haya, pole sana lakini.
Asante.
Ndio. Ya, tunaelewa kwamba Chocolate na Dick Real ni watu kidogo ambao kulikuwa kuna maelewano mazuri hapo. Na tumeona Dick Real amewasili hapa na amekuja kukuletea kadi. Ujio wake kwanza umekwambia nini?
Ah, sasa si masuala ya kazi. Yaani masuala ya mimi na yeye yako tofauti kabisa na kazi.
Ndio.
Kwa hiyo lazima kila mtu aheshimu nafasi yake.
Ndio. Kila mtu heshimu nafasi yake.
Yeah. Ndio.
Ndio, ikitokea swala la kazi, mambo mengine yale ya manyumbani tunaweka pembeni.
Ah, yaani haya masuala ya nini ni ya mimi na yeye hayahusiani na kazi. Kwa hiyo masuala ya tukiwa kazini tuko kazini.
Ndio.
Tutakunjiana tukishakuwa kwenye mambo mengine huko.
Ndio. Ya, tumeona umempokea vizuri kabisa, amewasili na umempokea vizuri.
Sasa kwani simpokee nimfukuze?
Wengine labda halisi labda haiwezi kutokea labda hata siku moja kumuona Dick Real na Chocolate wako hivi.
Ah. Ah, ni masuala ya mengine hayo. Tukishakuwa kazini hapo ni masuala mengine, lakini ikiwa akiniletea masuala ya ovyo tunavurugana. Kwani vipi atanifanya nini?
Unamwambilia hapa hapa nasikia.
Atanifanya nini?
Akileta mambo ya hovyo mnavurugana. Hapa hapa hivi. Ndio, na tumeona umefanya kazi pamoja kwenye maumivu hapa. Sasa mlikuwa kazini.
Ile kazi ilibidi iende kinyamwezi kama vile yani.
Si mlikuwa kazini.
Pale nilikuwa niko kazini. Kwa angezingua tungezinguana.
Kama kurumbana tena mngerumbana.
Sasa kurumbana nini kawaida? Yaani angenizingua tungezinguana vile vile. Kwa hiyo tukishakuwa kazini pale mimi kazi ilikuwa ya kwake, lakini pia nilienda kwa heshima ya Tolo. Tolo ni mwanangu sana. Alafu siwezi kushindwa kutafuta hela ya kula watoto wangu mimi kwa sababu tuna ugomvi na mtu. Kwa mimi naheshimu sana familia yangu kuliko mtu. Nikiwa kazini niko kazini.
Ndio.
Ukitaka ujue upande wangu wa pili kanikute nyumbani.
Ndio. Ndio watu watakuelewa hapo. Ndio. Ya, nikija kwa upande wa brother hapa Dick Real, kama umesikia Chocolate mwenyewe jana kwenye exclusive interview ulituambia kabisa kwamba kazi ilifanyika kwa mbinde sana.
Kwa mbinde sana.
Ndio. Tumeona umemfuata sister hapa na una mzigo mkononi.
Yeah, mimi nafikiri interview iliyofanyika before niliongea kwamba alikuja kikazi na tupo kikazi. Yaani ikiwa kikazi mwanangu tunafanya kazi.
Ndio.
Hata huko mimi tutakutana, hata wapi kwenye event tofauti tofauti tutakutana. Yaani kama watu wanavyotuona na pia kwenye event tunakutana, ila kikazi tunakutana. Mambo mengine huko tunakuwa tupo tofauti.
Kwa mambo mengine sasa. Mambo mengine huko ya kijamii kawaida, familia nini tunajuana huko huko.
Ya familia huko ndo mengine kabisa, ila kazi tunafanya, yani kazi lazima tufanye.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Ya, kwa kumalizia labda tufanye jambo ambalo limetuleta hapa leo siku ya leo kwa Bimdada Chocolate.
Yeah.
Tungeomba mpe kwanza kadi aione, imzoee.
Bwana mheshimiwa bwana, Mheshimiwa Chocolate bwana.
Unaitwa mheshimiwa.
Mheshimiwa Chocolate bwana, nimekuletea kadi yako hii hapa ambayo itakuwezesha wewe kuhudhuria uzinduzi wa EP yangu. Tafadhali naomba ipokee. Yeah, maana nimetambua mchango wako kwenye sanaa yetu na kwenye industry.
Ndio. Ya, nikija kwa upande wa Bimdada Chocolate kwa kumalizia, we swala hili hapo kwanza la kupewa kadi na kualikwa mpaka unaitwa mheshimiwa kwenye shughuli ya Brother Dick Real, wewe umejisikiaje kwanza?
So mchezo kualikwa. Kualikwa kwenye shughuli ya mtu, so mchezo.
Ndio. Sio mchezo.
Maana kuna wale wenzetu na sisi ambao wanaendaga kwenye shughuli hawajaalikwa, so mchezo. Ndo wale ambao unaingia kwenye sherehe kiholela mpaka maji ya kunywa upewi. Kwa hiyo ukiona umepewa kadi, umeambiwa karibu.
Inabidi ushukuru.
Ya, ni jambo kidogo la kujivunia kwamba wewe mtu anakuheshimu.
Ndio. Siku hapo utarajia nini kwa upande wa Bimdada Chocolate ambaye umealikwa kama mheshimiwa?
Ah, yani Mambo yatakuwa ni mazuri na imani. Cause mimi naweza nikaambia hata watu wengine ambao hawako. Masuala ya utofauti wa mimi na Diki wala hata msiaweke sana maoni, saizi kwanza tuko kazini.
Ndio. Okay.
Tuko kazini kwa pale yeye hapa lazima ajali kile anachokifanya na mimi nitajali kile ninachokifanya. Kikubwa tukutane kwanza tarehe 31.
Ndio. Okay. Yeah, kama ambavyo umemsikia Bimdada Chocolate amezungumza akiwa pamoja na Dick Real kwenye screen za Alexander TV Online, wanakuambia kwamba uhasama wao au uadui wao ni wa mambo mengine huko, lakini kwenye upande wa kazi au vipi, ni watu ambao wanashirikiana bega kwa bega. Naamini ya kwamba hata kwenye kazi ya maumivu pia ulimuona Bimdada Chocolate yuko mle ndani, ingawa yeye na Dick Real maelewano sio makubwa sana, lakini kwa upande wa kazi tofauti zao wanaziweka pembeni. Kwa
Alexander TV for professional update.